Bali mkumbushe juu ya haki yako. Na leo umekuja kwa sababu una jambo lako nataka litimizwe, au Mungu akutendee, au Mungu akufanyie. Lazima umkumbushe. Na kuna mahali Biblia inasema mnikumbushe, leteni maneno yenu, toeni hoja zenu zenye nguvu. Huko ni kutokukata tamaa, kwa kukumbusha, kupeleka maneno yanayohusu kile unachokitaka. Leo unataka nini? Ni jambo gani ambalo umekuwa ukitamani leo Mungu atende? Kwa nini halijatimia? Ni kwa sababu umefika mahali umekata tamaa. Kuna wengine wanasema nimemwachia Mungu. Anasema nimemwachia Mungu. Mimi leo nimempokea mtu mmoja wa TRA. Ananiambia tumeleta control number hapo za kulipa. Anasema tunalipa nini? Uliwahi kuona kanisa linalipa kodi? Oh, tuliwapiga penalty kwa sababu hamkufuata sheria. Sheria gani? Sisi tunafanya biashara gani? Anasema tutauza redio tuone mtatoa hiyo kodi wapi. Bwana Yesu asifiwe. Najua usiposema watu hawatajua kwamba unajua sheria. Tunajua sheria, lakini tuna wakati mwingine unasema ngoja nifanye ili wasinione mkorofi. Kudai haki yako sio ukorofi. Kumkumbusha Mungu sio ukorofi. Na leo utamkumbusha Mungu juu ya haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo hutakiwi kuonewa ni kujua kwamba mimi ninaye Mungu anayenitetea. Kitabu cha Zaburi 35, Daudi anamwambia, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami, shindana nao wanaoshindana nami. Kwa sababu alijua kama yeye hawezi kupigana mwenyewe, kama yeye hawezi kushindana peke yake, kama yeye hawezi kuteta peke yake. Kuna mambo mengi ambayo yanahitaji Mungu aingilie kati. Leo Mungu ataingilia kati juu ya mambo yako. Haleluya. Kwa nini huyu mwanamke alimwendea huyu mtu? Alishikilia haki yake. Anaitwa kadhi la dhalimu. Na kuna udhalimu mwingi kwenye ulimwengu wetu tunaokaa. Kuna mambo ambayo ni ya kwetu ambayo yanatakiwa yaje kwetu, lakini kuna mtu aliyekalia. Tutayadai hayo, tumdai Mungu, tunawadai walioshikilia. Tutavidai vile walioshikilia, waviachie. Na hatuogopi mtu na hatuogopi chochote, kwa sababu tumeambiwa tuwaendee watupe. Mungu anasema tupeleke maneno. Leo tutapeleka maneno kwa ajili ya jambo letu. Kuna jambo lako na Mungu anaenda kutenda. Amen. Usikate tamaa. Kama hivi watu mvua si imekata, wanajua mwisho wa mvua imeisha, na hata kulima wameacha. Usije ukakata tamaa. Kukata tamaa ni kuvunjika moyo, kutokuendelea na jambo lako. Chochote kile ulichokusudia kukifanya, lazima ukifanye mpaka uone mwisho wake. Watu wengi hawadhamirii wala hawakusudii kutoka mioyoni mwao. Yeye akishakutana na mtu akamwambia nini, Wa Mungu. Lakini nilipokuwa mdogo nilikuwa nasikia shauku ya kutumika. Natamani niwe padri, nivae na mimi yale majoho. Kwa nini kilikuwemo moyoni? Kwa sababu kuna mtu alikuwa ananiombea, mwanangu alikuja akawa mtumishi wa Mungu. Kumbe baadaye Mungu ikawa hivyo. Na niliposikia moyoni sikuacha kumtumikia Mungu. Pamoja na utajiri niliokuwa nao na ujinga niliokuwa nao ambao ni utoto au ujana, niliona kama ni kupoteza muda, lakini baadaye Mungu akaniita. Haleluya! Naamini Mungu ameshasema na wewe juu ya jambo lake, anataka ulifanye, lakini umeshakata tamaa kwamba yawezekani nimechoka au nimezeeka. Na kwa Mungu hakuna mzee. Unaweza ukaamua kumtumikia Mungu wakati wowote bila kujali mazingira ulionayo, bila kuangalia wakati au kuangalia majira yalivyo. Jitoe kwa ajili ya Mungu hata kama nafasi hauna. Haleluya! Iko nafasi inayopatikana wakati wote kwa ajili yako. Itumie nafasi yako na muda ulionao utumie vizuri kwa ajili ya Mungu. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa, mwambie jirani. Mwambie jirani, usikate tamaa. Watu wamekata tamaa hapa ni maisha. Ukikata tamaa ya maisha unakufa haraka. Ukiona mtu anaondoka usifikiri kwamba amepata ajali. Moyoni alishakata tamaa, hivi kweli nitaendelea kuishi na hali hii? Na ukiwa na madeni sasa, ukiwa na madeni unasema bora nife tu, mimi haya madeni watalipaga wengine, na nikifa madeni yanafutika. Acha milango. Gangamala, mwambie jirani yako gangamala. Komaa, mwambie komaa. Maisha sio kubembelezwa, maisha ni kupiga kazi mpaka mwisho. Amen. Acha kukata tamaa. Hata kama umechelewa kupanda mahindi. Mimi jana juzi ndio wameanza kupanda mahindi. Nilitafuta shamba nikawa nimekosa. Nikasema pengine mwaka huu nisilime mahindi. Mungu bariki. Mtu akaniambia kulikuwa na zizi hapa, tukuchukulie. Nikasema chukua. Bwana Yesu asifiwe. Wamelima siku moja, siku ya pili wamepanda, sijaenda. Lakini najua mahindi mimi ninayo. Sijakata tamaa. Na wala siangalii mvua kwamba haipo, mvua ipo na mahindi yatakuliwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lako lazima ulitimize. Biblia inasema utakusudia neno na nalo jambo litatimia. Kusudia, fanya. Mwambie jirani yako, kusudia ufanye. Usikate tamaa. Usiishie njiani kwenye jambo lako, hata kama ni kubwa kiasi gani. Kwa Mungu hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana. Hakuna jambo gumu. Tunamaliza mwaka kwa kiaina, mwaka wa kutoboa, na mwezi huu tunakula manono ya nchi. Wewe kama unasema mimi siwezi kula manono ya nchi kwa sababu sina hela, hayo ni mawazo yako, sio pesa. Ni Yesu ndio manono ya nchi. Ukiwa na Yesu utakula manono ya nchi. Yaani ukiwa naye masuala ya kula ni vitu.
Vioo vya aluminium. Akaniuliza, mchungaji, masuala ya usajili wa kanisa, ananiuliza hivi, masuala ya kanisa yamefikia wapi? Akasema bado. Akasema ngoja nikusaidie. Akasema nisaidie. Nipe namba za viongozi wako na namba za simu. Akaokota karatasi hapo la gazeti limechoka choka, akaandika andika andika, akaniambia utapigiwa simu. Nikamuuliza, wewe unahusikaje kwenye mambo haya? Ah, bana wewe nenda, nimeshakwambia. Mtu makini. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mwezi mmoja tu nikasikia simu inapigwa. Uje uchukue hati yako ya usajili wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mambo yako yanakuwa yanakaribia kuiva. Mimi sikukata tamaa, na hata nilipokutana naye wiki jana aliponiambia atakusaidia, na nikimwangalia na kazi anazofanya, yeye ni mtu ameajiriwa kwa Muhindi, alafu ana kiwanda chake cha aluminium, kumbe ni mtu yuko kwa serikalini huko, ana nafasi kubwa tu. Ukimwona amebeba begi unamwona mtu wa kawaida tu. Nashukuru Mungu alimtumia kwa wakati wake, nikapata hitaji langu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini na wewe hitaji lako Mungu atatuma mtu usiyemjua atakusaidia. Endelea kumkumbusha Mungu na wala usikate tamaa. Nenda, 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 nenda kama huyu mwanamke aliyemwendea kadhi dhalimu. Kuna mambo yetu tunaishia njiani. Kuna vitu vingi Mungu anakuwa anapima aone, je, imani iko hai? Unajua imani itendayo kazi ni imani isiyokufa. Imani iliyokufa haina matendo ndani yake, yaani ile kuvumilia na kufuatilia na Langu nataka liwe hivi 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 hivi, unatembea nalo. Ukiamka unajenga. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hapo hawajakamilisha majengo kama mimi? Wale ambao wanajenga lakini hawajakamilisha. Moja, mbili. Na wale ambao hawana wazo hata la kujenga, wanyoshe mkono. Wote mna nyumba. Sasa wengine sasa ndio wanasema, yaani mimi nijenge mimi? Wanajenga watu gani? Wenye miguu minne. Leo nyumba zenu zitakamilika. Leo mambo yako yatakamilika. Yaani usiniulize pesa zitatoka wapi. Mimi hiyo sio kazi yangu. Mimi ni kukuaminisha kwamba jambo lako litakuwa. Hata na mimi nyumba yangu itakamilika. Siku moja nitawaambia twende tukale pilau pale. Wangapi wangependa tukasherehekee pale? Kama kweli. Mbona sioni mikono ya kufurahi baba yenu naye apate kamji kama kale? Nini kwanza?